Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sugu ameanzisha sasa hivi matamasha ya wakongwe ambao anawarudisha wale wakongwe ambao walitamba zamani. Tutarajie na wewe siku moja labda kufanya kazi na Sugu kama kina Feruzi na watu wengine.
Hilo sio tamasha la kuwarudisha. Unajua kumrudisha mtu, mfano Dogo Aslay, hizo ndio kauli ambazo sizipendagi. Aslay katikati hapo mlisikia Said Fella anasema tunataka tumsaidie Dogo Aslay kumrudisha, yani tumsaidie Dogo Aslay. Unakumbuka? Ile kauli ni kichefuchefu, kwa sababu unapomtaka Dogo Aslay asikike kwenye mziki tena, mkae mezani msaini mkataba. Aslay ni brandi, Aslay anajulikana. Kwa hiyo ni lazima uwe mkataba wa win-win situation, si kwamba tumsaidie Aslay. Unaelewa hizo kauli? Kwa hiyo ni moja kwa moja tuna watu wanainua wasanii wapo kwamba bila mimi huyu asikiki. Shanaelewa? So hiyo ya Sugu na wewe na kuclash, hiyo hairudishi wasanii. Hiyo wamemaliza Dazinundas, imekwisha hiyo. Sugu yeye pale ni ile kuwapa tuzo, wameimba basi. Baada ya pale anaendelea kuwa promote. Kumrudisha msanii ni kumpromote, kusimamia kazi zake. Shanaelewa? So hilo tamasha liko poa kwa ajili ya wasanii wa zamani fresh.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Sugu amekuwa anawatumia watu kupata maokoto kwa namna moja ama nyingine.
Sasa.
Waliofanya naye hizo show toka mwanzo, sababu nimesikia muda mrefu ma legendary wana perform. Jana nimeona Dazinundas, sasa sijui wanalipana vipi. So siwezi kujua nani anamtumia.
Mwenzake.
Sasa.
Unajua mimi sipende kuongea kitu sikijui, sijajua jana Dazinundas wamelipwa shilingi ngapi.
Unachojua.
Lakini kwa mimi Sugu akinitaka, alikuja mpambe wake juzi kati tu, nikaambia show kama hiyo nahitaji milioni 10 tu, alafu nianze mazoezi mwezi mzima kwa ajili ya hiyo show. Lakini show zako kama ni za milioni 3 kushuka, hizo kawatafute wakina Dazi Baba na akina Juma Nature, sio mimi.
Sawa, ulipigania sana BSS Bongo Stars, mambo yakawa mengi katikati, mtafaruku ukatokea katika hii nchi mahakamani na nini, mpaka sasa hivi kidogo Bongo Stars inaheshimika, na baada ya hivyo Yuzo Mwamba ambaye yuko pale kidogo labda angesogea naye akaja akapata mshiko wake halali kama ambavyo iliahidiwa.
Hizo hizo.
Konki Master, unafarijika kiasi gani kwenye hilo?
Hapana, unajua kuna siku moja kati naumwa niko kwa mama Kisesa, nikawa sebleni na mdogo wangu anaitwa Mtenda Mema wa mwisho kuzaliwa wa kike. Kaniambia sasa wewe unaumwa, tena anaongea kwa upole kwa unyonge. Hao wasanii unawasaidia akina Kayumba si nini, wanakukumbuka sasa. Nilimtazama nilikuwa nimelala hivi, nikamwambia jibu moja tu. Unapomsaidia mtu usimtazame machoni, mtazame Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Unapotenda jema, Mwenyezi Mungu ana vitabu viwili vya mema na mabaya. Ukitenda jema anaweka tiki kwenye hilo jema, baya anaweka X. So mema yako ndio tiketi yako ya kuingia peponi. So ndio maana hata wazee wetu walisema tenda wema nenda zako.
Nenda sawa.
Mfano mimi nikitaja list ya wasanii niliowasaidia hapa Tanzania, hakuna msanii yoyote iwe wakina Professor J, wakina Sugu, sio wakina nani ambaye kainua wasanii kama mimi. Ila mimi siwezi kusema, lakini they never appreciate, hawawezi kuzungumza mbele. Shanaelewa. So huyu alikuwa ni Bongo Sasati. Nimepigania hata Kayumba, kina nani, kina Sarafina, kina nani wakapata maslahi yao huko Basata na nini. So I'm happy wanapata maslahi.
Sawa.
So hata kama wanaleta shimia hainihusu.
Sawa sawa. Sema neno Yuzo, uko naye legendary hapa.
Na kiukweli jitihada huwa zinaonekana. Kwa hiyo unajua kuna namna vitu sometimes vinakuwa ukiwa ndani unaona kama haviendi, ila ukitoka nje utagundua ni watu wengi ambao wanavihangaikia. Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza tunamshukuru sana legendary Mr. DUDUBAYA kwa sababu hii ni icon ambayo inaishi. Yeye siku zote huwa anasimama kwenye ukweli. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukiwa unasimama kwenye ukweli, sio kwamba wote watakupenda, lakini pia sio wote watakuchukia. Wapo wengine watakuwa wanashindwa kuonyesha mapenzi yao wazi, ila wanakuombea. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakina Kayumba na wao sometimes huwa wanaweza wanaogopa kwenda front, Yaani hata kitu akiona kwenye interview anakimbia kwa sababu kuna vitu anaviogopa. Anaweza akajua vinaweza vikamkuta, lakini mimi kwa upande wangu mimi siogopi, na mimi kwenye kusimamia ukweli na mimi pia nasimamia ukweli kweli. Kuna kipindi hata kama mambo yalikuwa hayaendi sawa, lakini baada ya hapo mambo yalienda sawa. Mimi ni moja kati ya washindi wa BSS ambao nimelipwa pesa zangu zote mwaka 2021, 22. Nadhani hapo hadi wengine ni mashahidi.
Kupitia Konki Master.
Yeye kwa kipindi hicho nafikiri alikuwepo, alikuwa tayari harakati ashazifanya kwa kina Kayumba. Kwa hiyo njia kwetu ilikuwa
Sababu harakati zile zilianza 2018 kipindi cha Konki mpaka 2019.
Okay. Yeah.
So huyu kafaidika 2021, 22 kati Konki Master niko kitandani.
21.
Maua yako anko, maua yako anko.
Na tukurudishe nyuma mwaka 2018, 19, 2020, kipindi cha Wasafi Festival, ni kati ya wanamuziki ambao mlikuwa mnazunguka sana mikoani kupiga show pamoja na Diamond Platnumz, lakini hivi karibuni ikawa kama imezimwa, ukawa wewe haupo karibu na WCB. Issue ilikuwa ni nini?
Nimesema mwanzoni nina sababu nyingi sana za kuwa mbali na WCB, yani sio WCB, kuna WCB yani bendi ambayo ni lebo ya Diamond na wasanii wake. Alafu kuna Wasafi Media ambao ni TV na radio. Hivi ni vitu viwili tofauti. So na mabosi wa Wasafi Media ndio mabosi wale wale wa Clouds. So kama wewe ni mshikaji wangu afu uko na hawa Clouds, maana yake lazima nikae na wewe mbali. Sio, umeelewa point? Kwa sababu tulivyokuwa 2019 wale watangazaji unaona pale na mabosi hawakuwepo. Lakini baada ya 2019 ndio wakatolewa Clouds, wakaletwa pale wakina Nelly, kina Raymond Mshana, wakina nani, watu walitoka Clouds. Na wengine wako ndani, sio watangazaji hamwajui, lakini wanaoendesha ile TV na radio hamwajui kwa sababu wenyewe wanakuwa ndani, wametoka Clouds. So siwezi kukaa karibu na watu.
Sawa, uncle.
Na pia ukaribu wako na Rayvanny
Tumalize na hili hapa ili twende ndani.
Wasanii wote mimi sina ugomvi nao WCB, ila mimi Wasafi Media sitaki hata kufika kwenye ofisi zao.
utaki.
Uncle.
Kama ambavyo siwezi kukanyaga Clouds.
Uncle, tumalize na hili uncle. Juzi bwana tumeona mtafaruku wako na Mr. Manguruwe, na baadhi ya watu wamesema kwamba wanatamani kuona ule mpambano wako ndani ya lingi kama anavyofanya Mandonga. Je, uko tayari wewe na Mr. Manguruwe kuingia kwenye ringi kuzichapa?
Mimi siwezi kukutania professional kazi ya watu. Ngumi ni kazi, ni vipaji, ni professional.
Kabisa.
Siwezi kusema eti naenda ulingoni. Mimi sio mwigizaji, sio comedian. So siwezi na kujibu, siwezi kwenda kutania kazi ya watu. Na pia huyo Manguruwe nimepost kwenye Instagram yangu na TikTok leo. Watu wanifollow kwa jina la Mambas 24 TV. Yes, Mambas 24 TV. Nimepost, nimempa wiki moja tu aombe msamaha. Otherwise naenda kumtafuna. Yaani ni wiki moja tu.
Unamla.
Pale nilimparua tu. Ila sasa nikienda naenda kumtafuna kwa sababu mimi ni mamba.
Konki Master.
We live your life, man.
You punch me.
Thank you bro.
You punch.